Yetu kinaitwa Rudi Nyumbani.
Lengo lake ni kukuinforme namna ya kuepuka kuanguka katika mitego ya wagaidi wa ADF, pia sababu gani ni vizuri kuwapokea waliokimbia na kujisalimisha. Kinaletwa kwako na shirika Bridgeway Foundation.
Ukiwa na maoni, pendekezo ama unataka changia kwa mada, tuma ujumbe hata na audio ku WhatsApp kwa numero hizi: Airtel ni +243 981 811 816. Narudilia +243 981 811 816. Na ya Vodacom ni +243 834 984 624. Narudilia tena +243 834 984 624.
Rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Dunia.
Iko nini tena?
Papa, vitu visha kwa nguvu sana. Mtu yuko nashinda na auzishi hata difra na wakuuliza bei haonekane.
Ah, mafie, hizi siku vitu viko mbaya, me usijali, vitendeka tu polepole mafie.
Gisi munasemaka tu komala utajioneaka. Nishaona sasa nazaka kitambala bure kanakosekana.
Me we vile mafie, zitapatikana tu polepole eh? Hautajua jua maisha kameme, kuna bidii eh? Tu es une femme courageuse. Njo benye mimi nakupendeaka vile mtoto yangu.
Ah papa, il faut niganye maisha yangu. Nishaka komala. Papa, na usisahau kwani kunatumika na nguvu juu tutoke mwa hii maisha ya sombe na mibou.
Ah. Eske sombe na mimbo njo mateso? Hapana, iko maisha ya mzuri. Leo mwenyewe unapata ile sombe na mimbo iko boss. Na mimi nataka kuambia gisi na shie tuko ba boss.
Ndio papa.
Ndio. Alors, inafaa unaenda uende mshukuru Mwenyezi Mola.
Sawa papa. Lakini ni kweli papa, me kila kitu kinakuwaka na mwisho.
Ay, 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 ay.
Papa, sinishaka kupromettre kama ndakujengeaka nyumba ya bien.
Wow.
Tena lunyumba lwa kabambi lwa materio, lwa brike papa.
Oh. Antuka kave Mwenyezi Mungu akusikie. Oh, mama kwa akikwaka na ngali ya avi, angali hai. Aone gisi kave ashakomala. Na tena mzuri sana mtoto anakomala na akili. Ha?
Ah.
Uko mtoto mzuri sana.
Ninajua bana nifurahiaka sana.
Vraiment.
Mulinipaka education ya bien sana papa.
Merci kutushukuru.
Surtout ya kujua kujidebrouiller na niko cascadeuse.
Vraiment c'est bon. Funga basi mulango kaskadeze wangu. Shu benye niko nasikia huku kwetu pangolio binaleta hoga sana.
Ah papa, tena unaanza byako. Yote bebiko nasema mwae mgini ya pangolio ni bya bongo. Ah papa, sasa gisi mimi nafunga mlango. Au tena kunya tena kachupa kako. Kachupa kako kasigisi unakapendaka sana.
Ewa mafibu siku umeingia na kasiksi nakufa nini kwe? Eh? Ah.
Mimi naenda lala.
Bododo mafie.
Niko na bya mingi bya kufanya kesho.
Me usisahau kupumuzikisha akili.
Si unajua ndaenda saidia Aline rafiki yangu kupeleka malegime msoko papa.
Sawa, wewe lala. Kave.
Oui papa.
Ah, sema pole pole.
Kuna kwa nini papa?
Sema pole pole huku nasikia bibi kwa pitika nje.
Nini papa, niambie? Mbona sikuelewi papa, niambie.
Sema pole pole. Enda pole pole uchungulie kudirisha. Mukale kashimo.
Acha boga papa. Inaweza kuwa kitu naanguka humu ndani ya nyumba. Hata panya.
Maraba hii haiko vile.
Papa, unajua humu biegisi munayala mapanya, unajua nyumba mzuri.
Hii hai Kave sema kwanza pole pole. Hii haiko vile. Hakuna sikia nje. Angalia kwanza uniambie.
Sawa basi papa, mimi naenda angalilia.
Unaona nini? Kave.
Papa, kuya kwanza angalia. Kuya kwanza.
Iko nini? Tunakufa! Tunakufa!
Kuya kuya huku.
Papa,
Nibanili.
Munyamaze.
tunakufa.
Munyamaze.
Kave nibanililie.
Eh?
Banilie mtoto, nibanilie hapa.
Na nasema mfunge kinywa.
Samani papa.
Mwenye atakuwa funga kinywa.
Tunakufa busada kwa.
Eh? Funga kinywa. Mwenye tasikia tena nafungula kinywa na namchinja. Kafri.
Kafri haiko hapa.
We, weka msika. Soga huko. Soga huko.
Mumwache.
Kafri.
Mumwache. Mumwache. Mwache Kave. Papa, nibebe njoo mie. Unibebe njoo mie papa. Ule njoo kila kitu maisha yangu. Mwache mtoto wangu.
We kafri. We kafri.
Kave.
Kimya.
Papa. Kave.
Kimya mimi nasema.
Kuya.
Mimi nasema kimya. Mwatapima fungula kinywa. Mimi namuua. Kafri. Mbebe kale kamsika.
Ah!
Mimi nasema bebe kale
Papa, pardon, papa, pardon. Papa. Kwa kweli papa nisamehe sana. Muniachie msikangu.
bebe kamsika.
Muniachie msikangu. Papa, mimi njoo nibebe, nibebe.
Pita mbele. Pita mbele.
Kave rudi huku, mimi njoo mimi naenda.
Mbafu we.
Kave rudi, mimi njoo babebe.
We.
Ule njoo kila kitu maisha yangu papa.
We.
Kave!
Pita mbele.
Kave! Papa! Kave!
Funga kinywa.
Pardon.
Na unapenda mufate wewe. Unapenda mufate.
Pardon. Pardon.
Kafri. Ah. Baf.
Iko wapi hapa? Na niko nafanya nini mkipori? Mbona kosa mimi nafungiwa ta? Iko sababu alikatakata babangu jana.
We. We. Sikia. We kasika. Uko hapa juu ya kutusaidia. Na utakuwa eh?
Hapana.
Haupendi.
Muni.
We. Uko nani? Juu niseme na wewe useme. Eh? Kafri we. Hapa ni heshima. Hapa ni heshima. Kila kitu minasema unakubali. Unashika. Unashika. Msichana. Unashika. Msichana. Nyamaza. Utakuwa bibi wa afande. Na ukikataa, tutakurudisha huku kwenu. Na utakaporudi huko, naamini kule watakukataa, watakukana, kwa sababu watajua ulikuwa mke wa ADF. Watakukana. Ujishushe msichana. Bo, msichana, ujikaze. Msichana, ujishushe. Utakuwa msichana wetu, utakuwa combattant wa ADF. Tutaishi nawe, tutafanya kazi pamoja, tutakukinga, tutajenga nchi ya Kiislamu, tutapiga maadui wote. Wanifata
Nyinjo maadui.
bafue kafri wewe, funga angarakata.
Daisha.
Ah, Aline.
Busiku imekucha hii.
Mungu, busiku.
Ulikimbilia wapi?
Dada, si nilikimbilia huku chini kubimugomba huku kule ndio kwenye nilienda vichikama.
Bajibe vinatatu kuya tena huku kwetu eh?
Mungu, mugine twapangolio hii sijui.
Sasa dakave. Tungenda mlamusha.
Sasa unaona asubuhi hii na kweli hatuona kave mwa quartier, mwa vile.
Haionekana eh.
Hatuyamuona kabisa.
Tuende kwanja kwavo.
Ndiyo twende kwanza.
Maraba hii hali sijui kama tena tunatefikishia wapi.
Mungu.
Mbona na mlango hapo njole kwa wazi?
Ndio, ona tu.
Mlango balibomola.
C'est comme si tuingie tu.
Tuingie tu. Sina papa njo analala hapa.
Si papa sikuliwe. Kave!
Papa Sikuli.
Kave!
Papa Sikuli.
Kave!
Papa kwa melamuka eh. Banduku papa.
Mungu papa.
Pole kwanza, nisie tu watoto wako.
Karibu. Karibu.
Ndio papa.
Karibu sana.
Ndio papa.
Umekucha kule.
Kushakucha. Pole pole.
Karibu Aline.
Ndio papa.
Koe.
Ndio papa.
Aisha.
Abe papa.
Umekucha, karibu sana.
Ndio. Mungu.
Maraba bibi tatakuwa natupata hivi.
Papa na damu hata chini.
Vya kusema haviko mtoto wangu. Vya kusema haviko.
Papa kafe kwa wapi?
Balibeba kave.
Balibeba kave.
Basha mubeba kave.
Babeba rafiki yangu papa.
Mama yangu we.
Mama Aisha utapata kafe wapi dada?
Mungu wangu. Papa Sikuli.
Sijua balibeba kave sasa bashamuua kave.
Nyamaza kwanza Papa Sikuli, nyamaza kwanza baba.
Bashaua kave.
Niambie gizi vilikuwa kwanza.
Balitungilia busiku. Bageni piga mpanga mukichwa.
Mie na kweli kichwa inavimba daisha, angalia kwa kichwa gisi isha kuu.
Kisha bakaenda na kave. Bali wazanisha kufa. Kave.
Tena ababa ADF Mungu. Kama tutakimbilia wapi kwa hii mugine yetu ya Pangolio?
Mimi nashangala gisi tena bameturudia mpango yetu hii. Bo sasa trop c'est trop. Ngoja. Kiliotoka. Trop c'est trop. Hapa mimi nakamata une décision.
Yae tena papa.
Je me décide.
Papa siku najideside kunini?
Hapa mimi naenda tafuta Kave.
Wapi papa?
Pale kwenye nitamkuta kokote ikue wapi nitafika.
Mama papa siku lima decision za ezi ile na tukupoteze papa.
Kama nitapotea juu ya Kave wangu, omwe Kave wangu nashonekana.
Papa Sikuli. Papa Sikuli ikala kwanza.
Hapana papa.
Eh?
Papa Sikuli ikala kwanza.
Muda.
Hawezi enda tafuta Kave we peke. Tunge avertire IDC.
Idese tena nayo njo nini Aisha na we naye? Njo nini?
Idese njo kusema nini?
IDC njo ukweli Defection Committee.
Ai, ile pale sisikie.
Tuende.
Tunaenda wapi Aisha?
Nya mujogizi IDC ishaka tukuia juu ya makaza vile.
Me inaweza kuwa kweli papa sikuli. Aisha anatembea sana. She tushajigunjia tuku mshamba.
Tuende kwanza, tuende kwa mambre wa IDC Esdras.
Unapaju. Buyuai, batatukaribisha.
Tuende ndiyo tuende.
Hasa niambie kazi yabo.
Role ya IDC ni kilalo kati ya serikali na population ili tupiganishe ukaidi ya ADF.
Bwana, IDC batanisaidia kabisa.
Tuende kwanza papa sikulie.
Kabisa kabisa, niko siri, twende.
Twende yako.
Basi twende.
Aha. Aha. Sasa mama Aisha, kule si tunapaenda. Habata tulizo vya mingi vya mingi. Kazi ya senjo nini? Si hatuna franga.
Mina
Kama ni vya franga mambuzi yangu ziko hayo, jua mtoto wangu aonekane tu.
Hapana, upoteze mtoto tena ulete na mambuzi. Mie kwenjo ya bure.
hakuna vya franga Papa Sikuli. Niko na manake objectif yabo ni kutusaidia njo si.
Twende tuendelee na safari.
Twende. Mimi sitaki kule watu lombe kwa makuta.
Hakuna makuta, tuende tu batatusaidia, niko siri. Kave!
Papa!
Yeah!
Aline!
Rafiki yangu kafe papa.
Aline! Cafe!
Ai, bila sana.
Tumeonana tena.
Mama
Haiko raha bure Mungu.
Tumeonana namna gani? Sikukuwa najua kama taonanaka tena, kama nitawaonaka.
Bwana.
Papa.
Papa.
Yeah.
Mbona kafe hidudu ilikuwa na kuluma hayo babangu?
Rafiki yangu.
Achana na ile ya muhimu, mtoto wangu asharudia.
Rafiki yangu sulizi hata mingi papa.
Kave. Ni wewe.
Akukufaka.
Hapana kwanza. Manake ni kwenye nilikuwa akose wewe mafikira konjonge niua.
Papa, kama niko na waza nini kumupori sijue papa najua ushaka kufa.
Niko hayo.
Mungu.
Aline na Aisha. Ninafurahi sana kuwaona.
Mimi nakwambia sijui kama tufea papa ile
Sana kabisa.
Le nipatie kwanza sango.
mbuzi twende chinje.
Sango. Ay. Sasa nani Kave?
Babangu. Papa.
Huyu Aisha mtu wa muhimu ndani ya maisha yetu.
Ndio.
Aisha ali bonjo balikia nilamusha na niko mwisho, bali nilamusha na niko mwisho kabisa.
Na ushata kufa.
Ash, habangi fika bangi kutanisha kufa. Sasa mie nilikuwa ka determine kusema niko natafuta kokote kwenye ndafika nikupate tu. Aisha huyu mumama wa watu akumbe tusiwake na zarau ma information za mama.
Merci papa. Ndio. Ndio papa.
Kwa kweli balitupokea a des responsables.
Ndio papa.
Baba tu hata 50 francs. Habakuomba hata. Bao vile bake alerte ma service za inji, ma service de sécurité zote. Bakisha ba alerte kisha bakaingia mu ma recherche na kazi yenye balitumika, voilà resultat yetu iko nini ya kukuona tena.
Eh bwana, hata watu baya vile.
Papa, ninafurahi sana.
Balikuwa wapi bangetupeana zamani.
Bandugu.
Akose balikiaka hatuko njoo informe.
Inomba tukue natembea mamugine
Sasa Kave, mais uko bien?
Oui papa. Papa, nimekuwa bien sana nimebaona.
Ah.
Lakini sana nimekuwa kule kupori. Nilikuwa niko mubaya sana. Unaimagine papa, balikuwa shana kwa bibi ya afande kule.
Ay, ay, ay.
Papa.
Mtoto wa nani?
Kave wangu bile bishaishia pale, habata kuonaka tena.
na hawezi muona tu. Basi watamwona hawezi muona.
Hiri hiri habata monaka.
Na balisema nini? Nikarudia ku village yetu ya Pangolio. Mutaniua.
Nani atakuwa?
Tutakuia nini?
Hapana,
Juu nishakuwa manake nishakuwa wabo, nishakuwa bibi yabo.
Hey! Hey! Hey!
hapana, hapana, haiwezekani.
Hapana Kave. Ilikuwa tu kukuogopesha. Sasa hapa pona yango, mtoto wangu ameonekana.
Ndio.
Tunafurahi, tunacheza, tunakula. Mbuzi ya kabambi kule. Dume, dume.
Papa kuna vya kuchinja.
Munaipigia mtoto yangu.
Papa na hauyaimba.
Mumupigie.
Papa imba
Na
Tuimbe kwanza.
kwanza, bado tunaenda kukanisa.
baba anapendaka iba sasa kashakunya ka 6 yake.
Ale tena.
Papa tunaenda kukanisa.
Kuku ya kabambi.
Ndio, utanibadilia kuku
Aline.
Oui papa.
papa.
Wote abania nyo unapenda. Moya lakini. Bwana wa majeshi, Bwana wa mabwana.
Wa majeshi, Bwana wa mabwana, Bwana wa milele, Bwana wa mabwana.
Yesu, Bwana wetu Bwana, Bwana wa mabwana.
Msikilizaji mpenzi, tunakushukuru kwa usikivu wako. Je, unajua wagaidi wa ADF wanateka nyara wa ndugu zetu na kuwabeba porini ili wawafanye wamoja wao kwa kinguvu, kama vile umesikia ndani ya mchezo. Sasa swali yetu ni hii, kisha kufuata mchezo, tuambie sababu gani ni vizuri kuwakaribisha wale wanaotoroka ndani ya makambi za wa ADF kama vile Aisha na Aline walimkaribisha Kave. Utapata 1 gigabyte ukiwa kati ya watu 5 wa kwanza kutuandikia. Tukutane tena siku ijayo kwenye redio hii kwa siku na saha kama na hii. Bye.
Rudi nyumbani, rudi nyumbani.
Kipindi yetu kinaitwa Rudi Nyumbani.
Lengo lake ni kukuinforme namna ya kuepuka kuanguka katika mitego ya wagaidi wa ADF, pia sababu gani ni vizuri kuwapokea waliokimbia na kujisalimisha. Kinaletwa kwako na shirika Bridgeway Foundation.
Ukiwa na maoni, pendekezo ama unataka changia kwa mada, tuma ujumbe hata na audio ku WhatsApp kwa numero hizi: Airtel ni +243 981 811 816. Narudilia +243 981 811 816. Na ya Vodacom ni +243 834 984 624. Narudilia tena +243 834 984 624.
Rudi nyumbani.